Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega. Kama Mungu ataniweka hai 2027, hata pia mimi najitosa kwa ulingo ya kung'ang'ania kiti ya MCA. And Mr. Speaker, umeleta swali mzuri sana ya kwamba nchi yetu ya Kenya mwezi wa sita wanaenda kwa budget, na bado hiyo budget inafaa government ya Kenya iende mkopo ndio wasome hiyo budget, ama ndio ile budget watasoma ikuwe sawa. Mr. Speaker, mimi najiuliza kama Nuru Okanga, sijui watu wenye wamesoma kama waoni hii maneno, na mimi mwenye wanasema sijasoma naona hii maneno. Mr. Speaker, Ruto mwenyewe alituambia anapandisha tax kutoa 8% akaweka 16 to 22% ndiye asikope pesa kutoka nje. Mwenyewe alisema ya kwamba tunapokuwa na tax hatutakuwa na madeni. Ruto aliingia kwa uongozi kama tax iko 8%, akatoa 8% akapeleka 16. Wakenya wakapiga kelele, yeye akasema lazima ifike, akaitoa 16% akapeleka 22%. Majenzo akauliwa, yeye akasema afadhali punda ikufe, Mkenya akufe, tax yake yeye aongeze, ikaongeza. Mr. Speaker, right now I think wafanyakazi wa serikali ni 3 million, wale ambao government imeandika inaelekea 3 to 3.5 hapo, hawawezi pita hapo Mr. Speaker, hawawezi pita hapo. And Mr. Speaker, angalia wewe unasema wafanyakazi wa serikali wote ni 1 million. 1 million Kenya tuko 50, 58 million, kumaanisha 40, 47 million wametegemea hawa watu 1 million wapate mshahara ndio wakuja walete hapa pesa, ambapo haiwezekani. Hata watu milioni 1 ama milioni 2 hawawezi lisha watu milioni 20. Mr. Speaker, serikali yetu ya Kenya, mimi sijasoma, wewe umesoma, na hiyo ndio wamekataa, utakuja uchambua hapa Mr. Speaker. Hii ujinga ndio wamekataa tu hapa kwa Fuloko Hekoli, Mr. Speaker. And that is why inafaa kuwe neutral pia wewe. Isiwe msumeno kwa mtu mwingine na kwa mtu mwingine haikati. Lazima tukue neutral. Masomo yangu haikujalishi mimi, mama yangu ama baba yangu huwezi jua walifanya nini ndio nikakosa kusoma. Lazima tuheshimiane kwa hii bunge, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya, Ruto anacheza na akili yetu. Watu wake wale ameweka kwa ofisi wanaluti pesa wakienda nje kuweka kwa mabanki za nje. Mtu mmoja unasikia wanamuuliza pesa yako ni ngapi, anasema ni 4 billion. Mwingine anasema ni 2.5 trillion ama billion. Hiyo pesa anaweka kama mattress kwa nyumba yake ama anaweka kama nani, Mr. Speaker? And Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, kama kuna mtu atawacha hii Kenya kama imekuliwa imeisha, ni William Samoei Ruto. Hii nchi kama Ruto atarudi kwa power, walai 2032, nyinyi ambao mnapiga kelele saa hii, whatever, mimi niko one term na mwingine two term. Hiyo siasa tukielekea hiyo mrongo, tusiposaidia nchi yetu ya Kenya, walai inaanza kutoboka na hii nchi itakuwa na kiraka yenye haitaishoneka. Ushai kuwa na nguo imeraruka na umepeleka kwa fundi, fundi anaangalia anasema hii rudisha kwa nyumba. Nchi inakuja kuwa hivyo, yaani umepea expert fundi nguo na fundi ameangalia nguo anakuambia wewe enda nunua nguo ingine, hii siwezi shona. Kenya tunaelekea hapo. Nikimalizia Mr. Speaker, mambo ya ODM na UDA. Mr. Speaker, hii ni kitu imeonekana, hata sio swali ya kuuliza. ODM hata Western, wacha nipige siasa ya Western. ODM Pale Kakamega County tuko na maeneo bunge 12, wodi 60. Ndio ujue mimi nasimama MCA pale nyumbani, lazima ujue uko na maeneo bunge ngapi na wodi ngapi. Mr. Speaker, eneo langu ya Kakamega County tuko na wabunge 12. Kwa wabunge 12, ODM ni 8 ilipata viti, kumaanisha ilipata mingi kuliko vyama zingine. Lakini this time, Mr. Speaker, round hii kila umbwa ikule kwa mlango yake. Round hii tumeamua kwa sababu tumekuwa kama ngazi. Watu wengine wanapanda juu, alafu anatoa ngazi kama hatujapanda, anategua ngazi. Sasa wewe uko hapa chini na yeye akapo juu anakula mnofu. Raundi hii ndio sisi tunapanda hiyo ngazi na tunaitegua pia. Wakae hapa chini, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, 2027 ODM Western imeonyesha dhari wazi, dalili waziwazi ya kwamba hata mbunge moja hawatapata pale Western. Waja hii siasa watu wanapiga hapa wasema oh, ODM Ruto ameshakata mizizi yake na amekata, na siku ya nyani kukufa, Mswahili husema miti yote uteleza, na unapoua nyani usiangalie jinsi inalia kwa mgonda, piga.
Wewe kuja sasa.